Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Februari 10, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Ikiwa ni siku moja baada ya idara ya habari ya Yanga kufanya mkutano na waandishi wa habari na kutoa dukuduku lao kuhusu uendeshaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara, jana wazee wa klabu hiyo nao wamefanya mkutano na waandishi wa habari na kusisitiza kwamba wameandika barua ya kuomba kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kwenda kushtaki maovu ya TFF. Wazee hao wa klabu ya Yanga wamesema wamechoshwa na mwenendo wa waamuzi na wanataka mpira uchezeshwe kwa haki. Ikiwa uonevu huo utaendelea, basi watakwenda mahakamani ili kusimamisha ligi. Pia wazee hao wamedai kuwa kama kuna bingwa ameandaliwa, basi apewe tu kombe lake ili wao waendelee na mambo mengine. Kwingineko, kuelekea mchezo wa Jumapili wa kombe la shirikisho barani Afrika, mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji jana amekutana na kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuhusu mambo mbalimbali ndani ya timu hiyo, ikiwa ni sehemu ya hamasa na kuinua morali kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi ili kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa. Mo Dewji amesisitiza kwamba Simba imefika hapa sababu wana mashabiki bora sana, hivyo Jumapili hii wakaionyeshe dunia kwa nini wao ndiyo mashabiki bora kwa kujitokeza kuishangilia timu yao. Klabu ya Simba itawakabili ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwingineko, mashabiki wa Chelsea wamesifu kiwango alichoonyesha golikipa wao Kepa Arrizabalaga aliyekuwa na kiwango bora katika ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal ya Saudi Arabia katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la dunia la FIFA kwa ngazi za vilabu, huku wakimuunga mkono kubaki golini katika mchezo wa fainali wa michuano hiyo. Kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa The Blues wamesisitiza kwamba wanaamini Kepa hatapoteza nafasi hiyo kwa sababu tu Edouard Mendy amerejea. Bao la Romelu Lukaku katika kipindi cha kwanza lilitosha kuwapeleka fainali mabingwa hao wa Ulaya, na sasa watacheza dhidi ya klabu ya Palmeiras ya nchini Brazil katika mchezo wa fainali Jumamosi hii mjini Abu Dhabi. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu letu la swali la jana lililouliza Cristiano Ronaldo amefunga magoli mangapi ya EPL msimu huu? Na jibu ni Cristiano Ronaldo amefunga magoli 8 ya EPL msimu huu. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza Mario Balotelli anachezea klabu gani na ya nchi gani kwa sasa? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Goli la mkwaju wa penalty la Riyad Mahrez na goli la Kevin De Bruyne yaliyowapa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Brentford yaliifanya Manchester City kufikisha tofauti ya alama 12 kileleni mwa EPL mbele ya Liverpool ambao wao watacheza na Leicester City usiku wa leo. Na bao la kichwa la dakika za mwishoni la Che Adams liliwapa ushindi Southampton wa magoli 3-2 na kuwazamisha vijana wa Antonio Conte Tottenham Hotspur baada ya Spurs kutangulia kufunga magoli mawili. Matokeo mengine ni Norwich City wametoka sare ya goli 1-1 na Crystal Palace na Aston Villa pia wakienda sare ya magoli 3-3 na Leeds United. Na kwingineko, kampuni ya kutengeneza vifaa vya michezo ya Adidas ambao walikuwa na mkataba wa kibiashara na mlinzi wa West Ham United Kurt Zouma wamesitisha rasmi mkataba wao na nyota huyo, huku pia paka wake wawili wakichukuliwa na mamlaka ya wanyama ya nchini England. Hayo yote yanajiri baada ya Zouma kuonekana kwenye video fupi akimwangusha na kumpiga teke paka wake akiwa jikoni siku ya Jumatatu. Licha ya beki huyo mwenye umri wa miaka 27 kuomba msamaha, lakini polisi wa Essex walithibitisha kumchukua na kumhoji maswali kadhaa juu ya tukio hilo, huku klabu yake ya West Ham ikithibitisha kumtoza faini ya mishahara yake ya wiki mbili na pesa hizo zitapelekwa kwenye mashirika ya misaada ya wanyama. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo juu ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
Portland Trail Blazers wameifunga Los Angeles Lakers alama 107 kwa 105. Sababu kubwa ni Lakers kuendelea kukosa wachezaji wake nyota, kwa sababu leo game leader alikuwa LeBron James, lakini pia alisaidiana na Anthony Davis ambao amerejea. Hao ndio walikuwa big stars kwenye squad ya leo. Waliokosa Russell Westbrook na Carmelo Anthony na wengine wengi ambao huenda wangesaidia kupunguza hiyo gap ya alama mbili. Lakini kwa upande mwingine Golden State Warriors na wenyewe wamepoteza mchezo dhidi ya timu ngumu ya Utah Jazz.
Wamefungwa alama 111, Golden State Warriors wakiwa na alama 85. Stephen Curry na Andrew Wiggins walikuwepo, lakini na wao waendelea kuwakosa kina Draymond Green ambao huwa wanawapa balance pamoja na kina Klay Thompson. Kwa hiyo imewapelekea Utah Jazz bila hata kuwa na Rudy Gobert wameweza kuscore alama 111. Lakers wamepokea kipigo cha 30 kwenye michezo 56, wakati Golden State Warriors ni kipigo cha 14 wakiwa wa pili upande wa Western Conference.
Kwa leo tuliokusogezeani hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.